Mitandao, wako sijui wapi, wanakashifu na kusema, "Oh, sijui Kindiki, sijui nani amebeba shilingi ngapi," na ni watu sisi tunawajua, si ati ni maskini, ni roho ndio mbaya. Unajua, kutoa sio kulingana na mfuko, inalingana na wapi? Kutoa ni wapi? Hii watu wako na mshahara kama sisi, pesa yao sisi tunajua pahali wanapeleka. Ile vitu wanakunywa kwa Nairobi ni zaidi ya ile pesa ambayo inaletwa hapa siku ya leo na wa viongozi wale wanakuja hapa, lakini kwa sababu hawana roho ya kusaidia mwananchi wa kawaida, ndio maana wanaona ni makosa, wanakashifu kwenye maredio, kwenye magazeti, kwenye social media, wanasema ati hii mchango na hii maneno ya kutembelea wananchi tuache. Tuache ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi ya kushika mkono mwananchi wa kawaida. Hatujasema ati mipango ya serikali isimame. Mimi niko na uhakika Mheshimiwa Ekesa atapanga mambo ya CDF katika shule hii, lakini itamaliza tabu zote katika shule hii? Haiwezi kumaliza tabu zote. Ndio maana sisi tunakuja na tunasema wakati CDF na serikali wanapanda pande ile, viongozi pia wanasaidia pande ingine, wazazi wanatoa kidogo, watoto wetu wananufaika na kusoma. Si hivyo ndio njia ya kujenga taifa letu jameni? Kwa hivyo mimi nawaomba na ningependa kuwarai, tushikane na tutembee pamoja kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya lisigawanyike, haswa katika msingi wa kikabila na msingi ule wa kubaguana, ati wewe ulikuwa pande hii wakati wa siasa na pande ile. Ukifika hapa ni fitina, matusi, sijui maneno gani. Hiyo maneno haiwezi kusaidia taifa letu la Kenya, na tungependa tuwaonye, tuwaambie Kenya ni nchi ya demokrasia. Kila mtu anaruhusiwa kusema ile anasema, hata kama wamesema mpaka wamezidi, wanatusi viongozi, wanatusi kanisa, wanatusi rais. Hiyo ni haki yao na ni mambo ya kisiasa. Ile tu ambaye sitaki tuwakubalie ni wale ambao wanataka kuleta machafuko katika nchi yetu ya Kenya. Wanataka kupiganisha watu, sijui wachome building za serikali. Mtakubali mambo kama hiyo? Mtakubali watu wanataka kuleta fujo katika taifa letu? Tunawaambia demokrasia ni kubishana kwa mawazo na maneno, lakini wakati unachukua silaha na kuanza kufanya fujo, lazima ukutane na mambo ya sheria ambayo ile inatoka.